Wanamgambo wa RSF wameingia mkataba na makundi ya watu wa siasa ili kutengeneza serikali yao kwa maeneo yanayodhibitiwa na watu wa Sudani. Hii ni Nje ya Box TV na hizi ni update. Langu jina ni Christina Mbaruku. Wanamgambo wa Rapid Support Force RSF na makundi ya kisiasa na yenye silaha yameingia mkataba wa kuanzisha serikali katika maeneo yanayodhibitiwa Sudani. Kundi hilo linajiita Sudan Founding Alliance linatangaza dhamira yake ya kujenga taifa jipya la kisekula, kidemokrasia na la uchaguzi litakalotegemea misingi ya uhuru, usawa na haki. Hatua hii inakuja wakati Sudani ikiwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu Aprili 23 kati ya jeshi la Sudani na RSF. Na kuna wasiwasi kuhusu athari za mkataba huu katika muktadha wa mgogoro unaozidi kuzorota. Mkataba ulitiwa saini kwa faragha jijini Nairobi, Kenya, licha ya upinzani kutoka kwa kiongozi wa kijeshi wa Sudani Abed Fattah al-Burhan. Miongoni mwa waliotia saini ni Abed Rahim Dagalo, naibu kiongozi wa RSF, na Abdulaziz Alhim, kiongozi wa Sudani People's Liberation Movement North SPLM-N, kundi linalodhibiti sehemu za Kordofani Kusini na Blue Nile. Hii ilikuwa ni Nje ya Box TV na hizi ni update. Langu jina ni Christina Mbaruku. Usisahau kusubscribe, ku like na kushare ili uwe wa kwanza kupata notification tunapoachia update mbalimbali.